Na kingine kuhusu huo msiba, mimi nitaubeba. Wewe blaza dhaifu, uweze kukaa jela. Na hapa kijijini mimi nitatangaza kwa kuwa mimi ndo nilomuua Semeni.
Sasa Kidawa, wewe una uhakika gani kama Semeni kalala kwa Kesi?
Hata sijui nikwambie nini ili uniamini. Lakini Semeni alikuja nyumbani na ameniambia kila kitu. Lakini cha ajabu napiga simu yake haipatikani. Nimeenda kwa Kesi. Nimefika kati nabisha hodi, lakini hakuna taarifa yoyote ya kujulisha kwamba kuna mtu ndani. Kwa bahati mbaya au nzuri, nimekuta mlango upo wazi. Nimeingia mpaka ndani. Kwenye kuangalia huku na huko, kuchungulia uvunguni, nimebahatika kuokota simu.
Simu?
Ndiyo, simu ya Semeni na imezimwa.
Iko wapi hiyo simu?
Ile simu wakati nakuja nyumbani, kwa bahati nzuri nimekutana na Kesi njiani. Lakini ile simu ilikuwa ishaiwasha. Si akapiga mume wake na Semeni.
Ehe.
Ghafla tu Kesi akaninyang'anya ile simu na kuizima.
Aha. Sasa napata kitu.
Unamaanisha nini?
Badala ya purukushani iliyotokea hapa, mimi nilienda moja kwa moja mpaka kwa Kesi. Na nilipofika pale nilimtisha Kesi ili asiweze kunisumbua yeye na Chafua.
Ndio.
Nikamwambia huu mguu unauona hapa nimetoka kwa mwenyekiti. Lakini kweli nilikuta mlango wazi. Wakati najaribu kutaka kuingia ndani, Kesi alinizuia, na tena alikuwa mkali kweli. Mpaka nikamuuliza, kwani humu ndani unaficha nini?
Lakini sasa itakuwaje kama Semeni amepatwa na tatizo?
Ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Je, Chafua akija kujua kama rafiki yake kipenzi Kesi ndio anatembea na mke wake, unadhani itakuwaje? Hili jambo atalichukuliaje? Na kila siku anaamini kwamba mimi Mrisho ndio natembea na mke wake.
Ala, chafua. Chafua. Ah. Finish.
Wewe unaongea kitu gani mbona sikuelewi?
Ana nakwambiaje, hakuna tena siri. Yule aliyomfanyia tukio la mauaji mkeo amejulikana. Saizi Msobe anaenda kuonyesha wapi alipomfukia.
Unasemaje wewe?
Ala, nakwambiaje, ndio kama hivyo, jambo limejulikana, alomuua mkeo amejulikana.
Nani alomuua mke wangu?
Ala, kama jina lake lilivyo, na ndio jinsi alivyofanya hilo tukio. Alomfanyia tukio mkeo ni Msiba.
Msiba?
Hey, mdogo wake Kesi ndo huwa mkeo.
Msiba ndo alomuua mke wangu?
Toba. Hey.
Kwa nini Msiba amemuua mke wangu? Amemkosa nini mke wangu?
Unaambiwaje katika kikili alikuwa anataka kumbaka huku na huku, ndio kamkongomeka si bisu. Itajulikana huko na itafahamika.
Msiba. Kitu nitakachomfanya Msiba atajuta katika maisha yake na atakuwa hajawahi kufanyiwa kwa kitu nitakachomfanya mimi.
Hivyo unavyoviongea hivyo, nataka uvifanye kweli. Utoke hapa uende kwa huyo Msiba ukamfanyie kweli hivyo vitu, sio tunaongea nitamfanyia jambo, nitamfanyia jambo hapa mdomoni, mimi sitaki. Sasa basi, taarifa kwa wote, nishakupa huo umbea kwamba jitu limejulikana. Natangaza kijiji kizima, kila nyumba napita, ndo naenda hivyo kama nahesabu sensa.
Aha. Vipi bwana shemeji? Mbona spidi namna hiyo?
Hii spidi ni kwa ajili yako. Na kutafuta kwenye simu sikupati.
Bwana shemeji, mimi nina raha gani ya kutumia simu? Sina raha kutumia simu ndugu yangu. Sina raha. Wakati ubavu wangu wa kushoto umetoweka? Hapana.
Shemeji, pole sana. Huu msiba sio wako tu. Hata sisi kama familia tumeguswa sana na huu msiba. Siku zote ukweli huwa unajitenga, ila uchelewi kufichuka.
Unamaanisha nini?
Aliyehusika na mauaji ya dada yangu kashapatikana.
Kai, muuaji si ameshapatikana Msiba. Kuna muuaji gani zaidi ya Msiba?
Shemeji, aliyehusika na mauaji ya dada yangu sio Msiba, ila Msiba aliamua kubeba dhambi sio muhusu. Aliyehusika na mauaji ya dada yangu ni mtu wako wa karibu sana, ni Kesi.
Hapana Kai, Kesi hawezi kufanya hivyo. Kesi ni rafiki yangu wa karibu. Hapana, hawezi kufanya hivyo Kesi.
Hata mimi nilikuwa siamini kama wewe, ila inasemekana baada ya upelelezi kukamilika, iligundulika kuwa baada ya Semeni kuondoka kwako alienda kwa Kesi, na huko ndiko mauti ulipomkuta.
Kai, una uhakika na unachokiongea?
Niko sahihi kabisa na ninachosema. Kama uamini, twende huko.
Karibu. Mheshimiwa Balozi.
Habari.
Salama, vipi hali?
Fresh.
Ujambo bwana Kesi.
Jambo, vipi hali?
Safi, kama lilivyo jina lako, una kesi ya kujibu. Serikali imebaini kwamba mhusika wa mauaji ni wewe na sio mdogo wako.
Kesi ndugu yangu, usirudie tena kufanya ujanja. Nachokuomba, toa ushirikiano kwa serikali.
Nadhani utasaidiwa.
Najua unajua sheria vizuri. Tunaomba utoe ushirikiano.
Kesi, siamini kama wewe ndio uliohusika mauaji ya mke wangu. Hebu niambie, wewe ndio uliohusika? Eh? Niambie rafiki yangu. Niambie kama wewe ndio uliohusika. Afande, naomba umfungue pingu, sio muhusika.
Huyu ndo mtuhumiwa namba 1 kwenye shtaka la mauaji, na huyu ni muuaji. Habari zaidi tutaenda kujua kituoni.
Rafiki yangu Chafua, mimi ndio muhusika wa kifo cha mkeo Semeni, ila nakiri mbele ya macho yako, mimi sikuhusika na kifo cha Semeni. Chafua! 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 Chafua!
Karibu. Shemeji.
Habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Chafua nimemkuta.
Hapana, ametoka.
Ah, yani kidogo tu ameshinda kuvumilia.
Alikusubiria sana, alivyoona unachelewa akaamua kuondoka.
Ah, basi sawa, subiri niende huko huko.
Sawa.
Vipi lakini, kwema?
Shemeji, hapa sio kwema.
Ashakupiga tena?
Kama unavyojua mahusiano yetu, kila kukicha afadhali ya jana.
Ni sahihi shemeji, katika mahusiano kitu kikubwa ni uvumilivu. Inawezekana wewe ukawa na mapungufu au bwana Chafua akawa na mapungufu, ila kikubwa katika ndoa au mahusiano ni uvumilivu.
Ni kweli shemeji, ila toka nimeishi na rafiki yako nimeshindwa kutambua moyo wangu unataka nini, lakini kwa sasa hivi nimeshatambua hitaji la moyo wangu. Samahani kwa hichi nitakachokiongea. Shemeji, mimi nakupenda.
Shemeji, unajua fika mimi na Chafua tupo vipi, alafu nasadiki kusema maneno kama hayo, ila nitafanya kama masikio yangu hajasikia chochote, wala mdomo wangu nitaweka kufuli, sitosema chochote. Nakutakia siku njema.
Shemeji, unajua ninachokiongea namaanisha. Nakupenda, nakuhitaji.
Shemeji, mbona niweka katika matatizo? Unajua kabisa tupo uwanja nyumbani kwako.
Karibu mume wangu.
Vipi, mbona muangalia sana shemeji yako hivi?
Ulitaka nifanye nini mume wangu? Eh? Nimemuelezea kila kitu shemeji yangu na kuhusu ulivyomfanyia jana.
Kelele! Shenzi mkubwa wewe. Ingia ndani. Ingia ndani. Kesi, jana shemeji yako alinikosea. Kwa nilimpiga vibao viwili tu.
Ndio maneno yote haya. Ehe. Ndio umefanya nini rafiki yangu?
Tuliahidiana tukutane saa 1 kamili. Sasa mimi nimepitisha dakika 5 tu ndugu yangu.
Nilikusubiri sana hapa, hujatokea. Nimeenda site nimekusubiri, hujatokea ndugu yangu. Hadi bosi kaondoka na mimi nimeamua niondoke.
Sasa kwa tunafanyaje?
Tumeshafeli. Tuangalie kesho itakuwaje.
Basi sawa. Nisubiri nikuache.
Jamani!
Wewe unanivunjia heshima mimi? Naongea na wewe unanivunjia heshima.
Mimi nimekosea nini kukuelekeza? Mimi nimekosea nini? Na maana sikuelekeza.
Nitakuwa mwanamke, nitakuwa mpuzi wewe.
Chafua, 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 chafua.
Niache.
Mwache anipige, aniumize, nipige sasa niwe. Ushazoea kila siku kunipiga, mimi nisikuelekeza. Nilichokosea kitu gani hapo? Nimekosea nini?
Kesi niache.
Tulia chafua. Tulia chafua.
Niachie bwana kesi.
Unapiganaje na mtoto wa kike chafua?
Tutagombana. Kesi tutagombana.
Utapiganaje na mtoto wa kike chafua?
Niue.
Nitakuwa shingo kubwa wewe.
Tulia na kesi. Utapiganaje na mtoto wa kike? Chafua vipi?
Nipige, nipige niue. Ushazoea kila siku anigeuza mimi ngoma yako. Nipige sasa, nipige.
Niache nipige, niache nipige. Niache nipige kesi.
Chafua na chafua.
Niache, niache.
Chafua. Mbona kila siku wewe, kila siku wewe tu na mkeo? Yataisha lini haya mambo?
Kesi. Wewe hujui tu ndugu yangu. Hujui kinachonikuta mimi pale nyumbani. Ile sio familia ya kuoa. Nimekosea kuingia katika ile familia ndugu yangu. Yule sio mwanamke. Mwanamke ana mdomo sana yule. Kiburi. Hataki kusikia mume wake anamwambia nini. Huyo kweli ni mwanamke wewe? Eh? Hamna mwanamke wa design hiyo. Kesi light yule mwanamke ningekupa wewe masaa 24 usingemweza yule mwanamke. Kwa nini nilichoamua ni afadhali nimpe talaka. Kila mtu afanye mambo yake. Nisije nikaja nikamuua pale ndani. Nitakuja kumuua yule mtoto.
Rafiki yangu Chafua, usifanye maamuzi ukiwa na furaha, wala usifanye maamuzi ukiwa na hasira, kwa sababu maamuzi yako yataendeshwa na hisia zako. Na usilolijua Chafua, mambo madogo madogo kama kumpiga mkeo, ukatili wa kijinsia na maneno maneno kila wakati huvunja moyo wa mwanamke. Na usishangae kuanzia sasa Semeni akikusaliti. Sio kwamba hakupendi, la hasha, isipokuwa atafanya hivyo kuitafuta amani ya moyo wake ambayo wewe ushaipoteza. Na kadri utakavyopoteza upendo wako kwake, ndivyo utakavyoweza kuona ana mapungufu kwako. Na kusii mpende mkeo. Narudia tena, na kusii mpende mkeo kabla hajakusaliti.
Kwa nini hujaniambia siku zote?
Wewe ndo uliyenishauri ikitokea mke wa mtu akinitongoza nisisubutu kumwambia mumewe.
Kesi ndugu yangu. Siku zote ulikuwa unaniambia bwana utaniambia kitu. Bwana tutakaa tutazungumza, naona hatukai kuzungumza. Hebu leo niambie basi. Kitu gani hicho?
Rafiki yangu Chafua, mimi kuna kitu hapa kijijini kinanisumbua sana. Kuna mwanamke wa mtu ananitongoza, ananitaka kimahusiano.
Sawa. Labda nikuulize swali. Wewe umemkubalia?
Hapana, mimi siwezi kufanya ujinga huo.
Sawa. Kama hujafanya hivyo ndugu yangu, uko sawa.
Unajua mke wa mtu sumu. Kesho na kesho kutwa nawe unakuja kupata mwanamke unaoa, masali naye unafanywa kama hivyo, utachukuliaje? Matatizo, unaweza ukamua hata mtu ndugu yangu. Ehe. Ni hili tu au kuna lingine?
Hapana, kuna lingine. Kwa sababu huyu mwanamke amekuwa king'ang'anizi sana kwangu, nafikiria kwenda kumwambia mumewe.
Hapana. Usifanye hivyo Kesi. Unajua unapoenda kumwambia mume wake, unafikiri mume wake atajisikiaje? Si atajiona kama ana mapungufu. Na vile vile uweze ukauvunja hata moyo wake juu ya mke wake. Mwisho wa siku unavunja ndoa ya watu. Usiende kumwambia, mimi nakusihi ndugu yangu. Hilo kaa nalo. Usimwambie mtu yoyote Kesi.
Sawa, nimekuelewa. Mume wa mwanamke aliyenitongoza ni wewe.
Kesi, una ujasiri kama huo wa kumuua mke wangu. Nadhani unafahamu tumetoka mbali sana. Huwezi kuizuru familia yangu hata siku moja. Ila kama limetokea hili, haina budi rafiki yangu. Tii sheria bila shuruti.
Si kila aliyekuwa jela ana hatia. Rafiki yangu Chafua, usisikitike. Labda wazazi wangu pekee ndio wanajua hatima yangu, ndio maana walinizaa na kunipa jina la Kesi. Labda walijua hatima yangu itaishia katika kesi ambayo haitonihusu.
Naona stori zimekuwa nyingi, maelezo zaidi mtakuja kuongea kituoni. Bana, hem twende.